Yes, karibu mtazamaji wa Simamia TV. Mimi ni Mwafrican leo kwenye kipindi cha michezo nimekuja na habari moto moto, na hapa tunaenda kuangazia habari ambazo zimekuwa zikigonga vichwa vya watu wengi na wengi wakitamani kufahamu ukweli kuhusu wa hayo mambo. Na sasa tunafahamu kwenye ligi yetu ya Tanzania bara hizi timu kubwa Simba, Yanga, Azam na wengine wakiwa kwenye mshike mshike wa kutafuta saini za wachezaji muhimu katika dirisha dogo la usajili katika ligi yetu ya NBC. Na tunafahamu siku chache zilizopita, na maanisha jana, mchezaji wa Simba aliyewahi kuwapa ubingwa mara nne Triple C Clatous Chota Chama aliwasili rasmi, lakini tetesi kubwa sana na kitu ambacho wengi wanatamani kukifahamu, na sisi Simamia TV tumesema kwa nini tukae mbali na hili tukio, tumeona sio vibaya tukakuletea hapa hapa kuhusiana na mchezaji Simon Happygod Msuva, mchezaji wa zamani wa klabu ya Yanga ambaye anahusishwa kurejea katika ligi ya Tanzania, yaani kwenye vilabu viwili Simba na Yanga, kokote anaweza akaangukia. Lakini kwanza kabla ya kukuambia wapi huyu mchezaji anaweza akafika, yani kati ya Simba na Yanga nani ambaye amewini, basi nikupe takwimu za mchezaji huyu alipotokea, na maanisha kwenye soka alipoanzia karia yake ya mpira wa miguu. Kwanza Msuva alianzia katika klabu ya Azam FC, mpira wa kulipwa na maanisha, ambapo alianza kucheza 2010 mpaka 2011 mpaka pale timu ya Moro United ilipomchukua 2011 na 2012. Lakini wakati yupo Azam 2010 2011 alifanikiwa kufunga mabao yasiyopungua 15, lakini alihusika na magoli 35. Lakini akiwa Moro United 2011 2012 alihusika kwenye mabao 37 na akifunga magoli 18 kwenye mashindano yote. Lakini alipokuwa katika klabu ya Yanga 2012 2017 alifanikiwa kuhusika kwenye mabao 91, huku mabao ambayo ameyafunga kwa miguu yake, yani inamaanisha mguu wa kushoto na wa kulia na hata kichwa vile vile, ni mabao 53. Baada ya hapo alipofanikiwa kuhama kwenda kucheza huko nchini Morocco katika klabu ya Difa El Jadida 2017 2020, Simon Happygod Msuva alihusika kwenye mabao 90 na mabao ya kufunga yeye mwenyewe akiwa ni mabao 43. Unaona jinsi ambavyo uwezo wake umezidi kupanda kwa muda mfupi, huku amefunga mabao mengi zaidi tofauti na alipokuwa hapa Tanzania. Lakini 2020 alifanikiwa kusajiliwa na klabu kubwa zaidi huko huko nchini Morocco, klabu ambayo inaenda kwa jina la Wydad, ambapo alifanikiwa kusajiliwa hapo na mpaka sasa ana mabao yasiyopungua na 15 na kuhusika kwenye mabao 44. Huyo ni Simon Happygod Msuva, mchezaji nyota ambaye timu za Kariakoo, Simba, Yanga wakitamani kuona wanapata saini yake. Lakini nikupe kwa ufupi zaidi historia ya Simon Happygod Msuva. Huyu ni nani? Alizaliwa wapi? Na labda unatamani kufahamu umri wake vile vile huyu Simon Happygod Msuva. Simon Happygod Msuva alizaliwa mwaka 1995 Desemba 2, na maanisha mwezi wa 12 tarehe 2 katika jiji la Dar es Salaam nchini Tanzania. Simon Happygod Msuva ni mchezaji wa mpira wa miguu ambaye anacheza nafasi ya winga mshambuliaji katika timu ya Wydad Casablanca, na maanisha timu ambaye yupo mpaka sasa huko nchini Morocco, na mchezaji wa kutegemewa katika klabu katika timu ya taifa ya Tanzania, yani Taifa Stars. Simon Happygod Msuva ni mfungaji bora wa ligi kuu ya Tanzania, kipindi hicho ikifahamika kama Vodacom Premier League, yani ligi kuu ya Tanzania bara kwa misimu mingi. Lakini msimu wa mwaka 2014 2015 alifunga magoli 17 na kuwa mfungaji bora. Na baada ya hapo tunafahamu 2016 2017 tena Aliibuka kuwa mfungaji bora katika mashindano ya Mapinduzi huko nchini huko Zanzibar, na vile vile 2015 alifunga magoli 4 na alikuwa mfungaji bora. Tunafahamu Msuva aliwahi kufanyiwa majaribio katika klabu ya Afrika ya Kusini ambayo inafahamika kama Bidvest City, na alifanikiwa kwenye majaribio hayo, lakini cha kushangaza klabu yake ya Yanga ilishindwa kukubaliana na timu hiyo na mwishowe wakabaki naye mpaka hapo alipofanikiwa kusajiliwa 2017 kuelekea katika klabu ya Difa El Jadida. Huyo ni Simon Happygod Msuva, na hii ni Simamia Profile ambapo leo nimekuja kukupa kwa uchache kidogo, lakini kuna mengi ambao unaenda kuyafahamu. Huu mshike mshike wa Simon Happygod Msuva na kuhusishwa na vilabu vya Simba na Yanga kutua, na nani unadhani anaweza akawa mshindi, lakini wengi wakiwapa nafasi klabu ya Yanga. Na kama unavyojionea hapo, Msuva amewahi kuposti akiwa na Hersi Said Engineer. Huyu amekuwa ni msajili, unaweza kusema ni kama mtu ambaye amekuwa akifanikisha madili ya wachezaji mbalimbali katika klabu ya Yanga Sports Club, na sasa huenda Simon Msuva akatua Yanga ama Simba. Mimi ni Mwafrika, wewe weka komenti zako na maanisha maoni yako kwa hiki ambacho kinachoendelea kwa hapa nchini Tanzania kwenye ligi yetu NBC Premier League. Nani ni nani? Nani kumchukua Happygod Simon Msuva? Lakini nikumbushe siku ya kesho Yanga dhidi ya Coastal Union akiwa kule nchini Tanzania, namaanisha hapa Tanzania lakini Mkwakwani Tanga, mkoa wa Tanga, akiwa akikaribishwa na wenyeji wao Coastal Union. Je, nani kuibuka bingwa? Ila weka maoni yako kwa hili. Unaamini Simba wanaweza kumchukua Msuva ama Yanga? Na endapo Simba wakimchukua huenda ikawa ni pigo kwa Yanga, au Yanga wakimchukua ikawa ni faida kwao? Weka maoni yako hapa.